Kamati ya siasa wilaya ya Kigamboni imesema imeridhishwa na ujenzi wa vyumba 10 vipya vya madarasa vinavyojengwa kwa fedha kutoka Kapu la Mama. Mwenyekiti wa CCM wilaya hiyo Yahya Sikunjema amesema hayo mara baada ya kamati yake kutembelea na kukagua miradi hiyo, ambapo ametumia fursa hiyo kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa hayo. Mwenyekiti huyo wa CCM wilaya ya Kigamboni ameitaka halmashauri hiyo kuhakikisha mambo madogo madogo yanayosalia yafanyiwe kazi haraka na kukamilisha, huku akisisitiza umuhimu wa halmashauri hiyo kutoa fursa kwa mafundi wazawa katika miradi mbalimbali. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Almas Nyangasa amesema wilaya yake imejipanga vyema kupokea wanafunzi wapya wa kidato cha kwanza mwakani licha ya kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa, huku akiwasisitiza wazazi na walezi kuhakikisha watoto wanaripoti shule zinapofunguliwa. Kigamboni ilipata kiasi cha shilingi milioni 200 kutoka kwenye Kapu la Mama kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 10. Naitwa Ahmed Rashid Kombo nikiripoti kutoka Afrika Swahili, Dar es Salaam, Tanzania.